Na moja kwa moja tuanzie kule Marekani ambapo Rais wa Marekani Joe Biden amesema anatumai kwa makubaliano ya kusitisha kwa muda mapigano kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza yataanza kutekelezwa Jumatatu ijayo. Caro Robi na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, Rais Biden amesema makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ambayo pia yatajumuisha kuachiwa huru kwa mateka wa Israel yako karibu kufikiwa.
I hope by the beginning of the weekend.
Natumai kuwa ifikapo mwishoni mwa juma hili, kuelekea mwishoni mwa wiki hii, mshauri wangu wa masuala ya usalama wa taifa ananieleza kuwa tuko karibu, lakini bado hatujafikiwa kabisa. Matumaini yangu ni kuwa ifikapo Jumatatu ijayo, tutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano.
My hope is by next Monday we'll have a ceasefire.
Israel na Hamas wamekuwa wakifanya mazungumzo kupitia mpatanishi Qatar. Kuna ripoti kuwa wafungwa 400 wa Palestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel kwa makosa ya kigaidi huenda wakaachiliwa huru ili nao Hamas wawaachilie huru mateka wa kike na wazee 40. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuendelea na operesheni kubwa ya kijeshi katika mji wa kusini mwa Gaza, Rafah, licha ya makubaliano yatakayofikiwa kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Israel ilianzisha operesheni kubwa ya kijeshi ardhini na angani tangu wanamgambo wa Hamas kuishambulia nchi hiyo mwezi Oktoba mwaka jana na kuwaua watu 1200. Washambuliaji hao pia waliwachukua mateka zaidi ya 250 kutoka Israel, baadhi yao wakiwa wameachiwa huru katika makubaliano ya kipindi cha nyuma. Wizara ya afya ya ukanda wa Gaza inasema tangu wakati huo Wapalestina takriban 30,000 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli. Licha ya Marekani kuonekana kushinikiza kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza katikati mwa mwezi ujao wa Machi, imeshutumiwa vikali kwa kutumia kura yake ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupinga kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Huku hayo yakijiri, waziri mkuu wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mohamed Shtayyeh amejiuzulu pamoja na baraza lake la mawaziri, na Rais Mahmoud Abbas amekubali kujiuzulu kwake. Rais huyo amekuwa akishinikizwa na Marekani kufanya mageuzi makubwa ya uongozi ili kuwepo mfumo thabiti utakaosimamia ukanda wa Gaza baada ya vita kati ya Israel na Hamas vitakapokwisha.
Uswidi imekubaliwa kuwa mwanachama wa muungano wa NATO baada ya bunge la Hungary hatimaye kupiga kura kuruhusu kujiunga kwake. Sweden pamoja na nchi jirani ya Finland ziliomba kujiunga baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Shadrack Mwansasu na taarifa kamili.
Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kila mtu atakuwa na nguvu na usalama zaidi na ataimarisha usalama wa muungano huo.
This is an historic day.
Hii ni siku ya kihistoria inaifanya NATO kuwa na nguvu zaidi, Sweden kuwa salama na sisi sote kuwa salama zaidi. Sweden inaleta majeshi yenye uwezo mkubwa, sekta ya ulinzi ya daraja la kwanza, na Sweden inatumia 2% ya pato la taifa katika ulinzi. Pia inadhihirisha kuwa mlango wa NATO ni wazi, kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hakufanikiwa katika jaribio lake la kufunga mlango wa NATO.
In his attempt to close NATO's door.
Wanachama wa Sweden katika muungano huo unafuatia karne mbili za kutojiunga kijeshi. Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson ameitaja siku hiyo kama ni ya kihistoria.
Sverige lämnar nu 200 år av neutralitet och alliansfrihet bakom oss.
Sweden sasa inaacha miaka 200 ya kutoegemea upande wowote nyuma yetu.
Det är ett stort steg, det ska vi ta på allvar.
Ni hatua kubwa, ni lazima tuchukue hilo kwa uzito, lakini pia ni hatua ya kawaida tunayochukua.
Men det är mycket naturligt steg vi tar.
Wanachama wa NATO unamaanisha kwamba tunajiunga na idadi kubwa ya demokrasia zinazofanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya amani na uhuru, ambapo majirani zetu wanashirikiana kwa ajili ya usalama na kundi la nchi ambazo kwa vitendo tumekuwa na mali kwa muda mrefu sana.
Medlemskapet i NATO betyder att vi nu kommer hem till ett stort antal demokratier, samarbete för fred, hem till våra grannar, samarbete för säkerhet, hem till en krets av länder där vi i praktiken under mycket lång.
Uswizi ni nchi bora, lakini tunajiunga na NATO ili kutetea vyema kila kitu na kila kitu tunachoamini.
Sverige är ju ett enastående land, men vi går in i NATO för att ännu bättre försvara allt det vi är, allt det som vi tror på.
Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ameliambia bunge kwamba kujitoa kwa Sweden hatimaye kutaimarisha usalama wa nchi yake hata kama uhusiano wao ulichochewa na mizozo. Mswada huo ulipitishwa kwa kura 188 za ndio na 16 za kuupinga. Serikali ya Marekani jana Jumatatu ilikaribisha idhini ya bunge la Hungary ya kujiunga na NATO ya Sweden. Ikulu ya White House imesema wangependa kuwakaribisha Sweden pamoja na Ufini kwenye mchakato huo. Muungano wa NATO umekaribishwa na msemaji Karine Jean-Pierre amesema aliihimiza serikali ya Hungary kukamilisha haraka mchakato wa kuruhusu Sweden kuingia katika NATO.
Imekuwa miaka miwili sasa tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianzisha kile alichokitaja kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine na kusababisha mzozo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa Ulaya katika miongo kadhaa. Takriban wanafunzi 16,000 wa Kiafrika walikuwa wakiishi Ukraine kabla ya mzozo huo. Tuliwasiliana na raia wawili wa Kiafrika ambao wanazungumzia jinsi maisha yao yalitatizika vita vilipozuka. Taarifa ya Nuru Abida inawasilishwa na Isabela Mwagodi.
Mapema asubuhi ya Alhamisi tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alihutubia taifa akitangaza operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Kuanzia wakati huo, maisha ya Aisha yalibadilika. Alilazimika kuondoka katika jiji ambalo lilikuwa makazi yake kwa miaka 6.
I don't know how far we had gone from the city or if we were still in Sumy, only for us to see cars turned over and burnt to a crisp.
Sijui tulikuwa tumeenda umbali gani kutoka jiji au ikiwa bado tulikuwa Sumi, ila tu niliona magari yakipinduliwa na kuteketezwa kwa moto, na ghafla askari kadhaa wakatoka na vifaru vyao na kutufokea sana, kisha wakatoa bunduki zao na kuanza kufyatua risasi.
Then out of nowhere, a couple of soldiers came out with their tanks and they were shouting a couple of things at us, and then they brought out their guns and started shooting at us.
Mwanafunzi wa Nigeria Aisha alisomea udaktari katika chuo kikuu cha Sumy, mji ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine. Hapa ndipo uvamizi wa Urusi ulianza mnamo mwezi Februari mwaka huo wa 2022. Lakini Aisha hajasahau aliyopitia.
My life worth of 6 years.
Maisha yangu yenye thamani ya miaka 6, sitaki hata kufikiria juu ya vitu vyangu, lakini hati zangu zilizopotea ndizo zinazonipa wasiwasi.
I don't even want my material things. I don't even want to think about my material things, but my documents, right?
Hivi majuzi mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 25 anasema alifanyiwa upasuaji na bado anaendelea kupata nafuu. Serikali ya Uholanzi imempa onyo la kuondoka kufikia tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu, lakini hajapona vizuri kusafiri kwa haraka. Tulipojaribu kuzungumza na Wizara ya Haki na Usalama, walitutumia ujumbe huu. Walisema kwamba idadi kubwa ya watu wanaotoka nchi za nje ambao waliotoroka Ukraine wanatarajiwa kurudi makwao, na ikiwa wanafunzi hao wanaotoka nchi zinazoendelea wanahofia labda kuvamiwa au kuchukuliwa hatua na serikali zao, basi wanaweza kujisajili kupata makao maalum katika nchi hii ya Uholanzi. Lakini kwa sasa serikali ya Uholanzi imeamua kwamba watakaa hapa kwa muda tu hadi watakapopata afueni ya kurejea makwao. Wanafunzi wengine wa Kiafrika wamelazimika kukatisha masomo yao nchini Ukraine na kurejea nyumbani. Doagni Dong Faustin Jordan mwenye umri wa miaka 26 alikuwa anasomea uuguzi nchini Ukraine. Anakumbuka vizuri siku ambayo alijaribu kutoroka vita vilivyokuwa vikiendelea nchini Ukraine.
That's the worst day of my life that I've experienced.
Hiyo ilikuwa siku mbaya zaidi maishani mwangu ambayo niliipitia.
When we reached the border, it was very, very difficult for black people to leave Ukraine.
Tulipofika mpakani, ilikuwa vigumu sana kwa watu weusi kuondoka. Wa Ukraine walinitandika kwa fimbo, kisha wakampiga mwenzangu na bunduki ya AK-47 kichwani.
They beat me with a stick, and then they beat one of my mates with the AK-47 gun on the head.
Sasa amerejea Douala nchini Cameroon ambako anatoka.
Namna sasa tuelekee viwanjani kule na Shadrack Mwansasu.
Shukrani Asha Juma. Ligi kuu ya soka ya England imeendelea usiku wa jana kwa mchezo mmoja pekee. West Ham United wakicheza katika dimba lao la nyumbani la London wamechomoza na ushindi mnono wa mabao 4-2 wakiwafunga Brentford. Lakini wakati huo huo, adhabu ambayo ilitolewa ya kupokwa alama kwa klabu ya Everton baada ya kukiuka kanuni za kifedha za ligi kuu ya Uingereza hatimaye imepunguzwa kutoka alama 10 hadi 6 baada ya klabu hiyo kukata rufaa.